Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Tel Aviv hiyo ndio Tel Aviv, ione vizuri. Tel Aviv sasa hivi sio ile Tel Aviv mlikuwa mnaijua miaka hii yote. Tulikuwa tunasema tuna Tel Aviv nzuri, tuna Tel Aviv imejijenga, kuna Tel Aviv ni mji mkubwa sana. Tel Aviv sasa hivi ipo hapa, angalia. Yaani moto wingi unawaka, magari, sijui viwanda, sijui nini, kila kitu ni moto. Baada ya huu ni huu mwingine, baada ya huu ni huu mwingine, baada ya huu ni huu mwingine. Yaani ni moto kwenda moto, moto baada ya moto, moto. Hiyo yote inafanywa na nini? Unaona, yaani vitu vinavyofanyika vyote ni kuungua ungua. Hiyo ndio Tel Aviv sasa hivi. Sasa watu wanaanza kujiuliza, hii ikiwa inaendelea hivi, ikichukua masiku kama siku mbili, siku tatu, angalia vitu hivyo vinavyoungua huko. Unaona? Angalia vitu vinavyoungua hapo. Angalia. Yaani hiyo ndio Tel Aviv sasa hivi Iran amefikisha hapo. Yaani ni moto baada ya moto, moto baada ya moto, moto baada ya moto. Na bado wanadai kwamba wanasema sisi bado hatujamaliza. Bado hatujamaliza. Ndio kwanza picha linaanza. Kwanza picha linaanza. Yaani Iran inajibu kwanza, kwanza ndio picha linaanza. Tena kuna habari nyingine naiona sasa hivi. See. Leo hapana, leo hapana. Yaani nawaambia leo. Leo hapana. Kibarua ni kigumu. Kibarua ni kigumu kabisa kwa sababu kwa hii hali ya sasa hivi inayoendelea Tel Aviv, lazima nao watajibiza. Mimi naijua watajibu. Wanaenda kujibu wapi? Hatujui. Hatujui, hatujui kabisa wanaenda kujibu wapi. Lakini hali sio nzuri. Sasa sikiliza sasa. Na hii nayo ni Emirate huko wa Sudani nao nasikia hawa. Yaani wanasikiliza kwenye redio. Wameweka radio call, jamaa yupo kwenye simu. Yaani kila likilipigwa huko, missile likienda kupiga huko, wao wanasherehekea huko. Kila likipigwa sehemu wao wanasherehekea. Mwangalieni huyo. Mwangalieni vizuri, likipiga kule utaona kama ananyanyua mkono anafanya kama mtu anashangilia vile. Ngoja nisogeze kidogo muione vizuri. Unaona? Ngoja nisogeze vizuri ili muione. Unaona? Akishaanza unasikia? Unaona hapo? Yaani kila watakapolisikia limepiga watu wanasherekea. Kila watakapoliona limepiga watu wanasherekea huko. Yaani wapo kwenye simu. Dunia ndio imefika hapo sasa hivi. Watu wanaendesha hivyo dunia kwenye simu, yani unasikiliza limelipuka, limelipuka, kaungua nani fulani, limelipuka, limelipuka, kumeungua wapi sehemu fulani, kumelipuka wapi sehemu fulani. Yaani ni kulipuka, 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 baada ya hii ni hii, baada ya hii, baada ya hii. Sasa hivi kila sehemu kule Teheran. Unaona hapo? Teheran hiyo. Yaani hali inazidi kuwa mbaya guys, nawaambia ukweli, hali inazidi kuwa mbaya. Ikiwa mambo yanaanza kwenda hivi, hali itakuwa sio mchezo. Na hii imepostiwa sasa hivi ni Al Jazeera. Sasa hivi ina 1 hour. Unaona wanasema ni black smoke blowing over the Tehran. Unaona? Yaani hiyo ni Tehran nao sasa hivi. Hali ndio hiyo unavyoiona. Al Jazeera ndio sasa hivi wamepost sasa hivi ninavyoongea na nyinyi ndio imepostiwa. Yaani unafikiri sasa moto ukiwa unaenda hivi kila sehemu ni choma choma. Choma choma, kila sehemu choma choma, huku inawakia huku, kule inaenda kuwakia kule. Kule inaenda kuwakia kule, kule inaenda kuwakia kule. Hii dunia sasa watu wasipopanga, wasipokaa kwa umoja, hakuna kitu kitakuwa kitasuluhishwa. Watu wanadharau, watu wanadharau sana. Unajua binadamu tunakuaga na ile dharau ya kusema kwamba hakuna kitakachofanyika bwana, kwani sisi kinatuhusu nini? Wanaopigana ni watu fulani, kwani sisi ipo kwetu. Vita yoyote kama inaendelea haichagui. Itapiga kule, itapiga kule, itapiga kule, ikishaenda kumaliza kule na kugeukia wewe. Wewe angalia nchi jirani zote zilikuwa zinapiga vita miaka ya nyuma huko. Sasa hivi zile nchi za jirani ndo sasa hivi ziko na vita. Ndivyo inavyokuaga. Wewe wakati unamwangalia mwenzako yupo kwenye vita, wewe ulikuwa unashangilia, ulikuwa unaona kama okay ni sahihi. Acha vita iendelee, ni sahihi tu, iko sawa. Hamna shida. Unasikia? Wewe unasema Ipo sawa, hamna shida. Lakini sasa kadiria wewe unavyomchekea mwenzako ndipo na wewe ndipo unavyozidi kukaribiwa. Yaani wewe unamchekea mwenzako, wewe ndio unazidi kukaribiwa. Hii tena ni habari nyingine, wanasema United States America fire broken out for the hours in the major age production proud farmers in American state of Iowa. Okay, hii ni huko Marekani. So kwa kweli hali inazidi kuharibika dakika baada ya dakika. Naambia ukweli, mimi nisubirini chochote nitakachokipata na kuwaletea hapa. Chochote kitakachopostiwa mimi nakuwa nakileta hapa. Kama huja subscribe guys, ungana na sisi ili upate habari zote, lakini kaeni mkijua hii hali inaenda kubadilika. Kwa usiku wa leo ninavyoona, kila sehemu panakuwa hivi, yaani kila sehemu sasa hivi kumekuwa hivi usiku wa leo, yaani ni weekend night, yaani watu wanachapana kabisa kwenye weekend, watu wananyooshana. Sasa kama itakuwa hivi, ikianza kuendelea hivi, ndio inaenda kuleta sasa ile picha nyingine ambayo kila mtu anaanza kuona sasa, mimi hapa nilipofikia sina huruma na mtu wowote. Yule anasema yule hana huruma na yule, na yule anasema na mimi sina huruma na yule, yule anasema mimi siwezi kuwa na huruma na yule, yule mwingine anasema bwana, mimi inanihusu nini? Kwani anayekufa, anayetekwa, anayeuliwa inamhusu nini? Hiyo ndo sasa hivi dunia imefika hapo. Unasikia? Dunia sasa hivi imefika hapo, yaani ile ya mtu, kila mtu kusema kwanza mimi inanihusu nini? Yaani nafsi ya mwenzako wewe unaichukulia kama mfano, unasema tu hainihusu chochote. Ndo hizo sasa hivi hizi nchi sasa hivi zimefikia hapo. Yaani hainihusu chochote. Mtu anakwambia hainihusu chochote. Kwa nini? Anakwambia sio kazi yangu hiyo, wenyewe wanaohusika. Unaona, Al Jazeera ndo amepost anasema the Israeli Home Front commander announced the detection of the rocket launch towards the Golan High and author Israel nothing the sound of air raids since in the Golan Heights plate and the town of the Upper Galilee detail with the Al Jazeera. Unasikia? Ngoja tusikize hiyo video kwa sababu hii imeingia sasa hivi. Tusikilize inasemaje. Tusikilize wanasemaje. Ngoja niongeze sauti, sauti iko wapi?
الإنذار في هذه الأثناء في هضبة الجبهة الداخلية الإسرائيلية تعلن إطلاق صفارات الإنذار في هذه الأثناء في هضبة الجولان وبلدات في الجليل الأعلى.
Okay. Unasikia?
نذهب مباشرة إلى رام الله مع مراسلة الجزيرة فاطمة خميسي. لربما نبدأ من هذا الخبر العاجل الذي أعلنت عنه.
Sasa ngoja niwaambie anachokiongea hapo. Anadai kwamba habari walizozipata sasa hivi, yani hiyo ina kama dakika 30 sasa hivi, imepostiwa dakika 30 sasa hivi na Al Jazeera. Wanadai kwamba wamesikia kule, na tena ile jeshi la Golama ndo walioposti, wanasema kwamba kuna missile ambayo limetupwa lakini halikuleta shida, lakini ndio unavyoona ukiangalia kwenye hizo video sasa hivi, ukiangalia hii hapo inaofanya kazi, unaona zilivyovunja vunja, ukiangalia hiyo unaona yani wanaonyesha jinsi walivyopata hasara, lakini wanakuambia hakuna hasara yoyote iliyotokea. Na naona hapo walipoongeza, unaona intercept inavyofanya kazi. Ngoja nipunguze sauti. Unaona zinavyoangushwa huko juu, unaona yani ukiangalia, ngoja nirudishe nyuma, ukiangalia ile video unaona linavyokuja pa linapiga, liona lile pale linavyokuja kushambulia yale mengine. Yani ukiona chochote unajua yanakuaga hivi, ili linakuja chini na ili linaenda juu, unajua ili linaenda juu na ili linakuja chini, ili ndio lilotumwa, ili linatoka hapa linaenda huku, ili ndio intercept, linaenda kulipasua kwa kule juu. Sasa akienda kulipasua kule juu, linakuwa sasa hata kama likirudi chini tayari lishatawanyika, halitakuwa linazuru mtu wowote kwa huku chini. Sasa Iran na wanatumia hizo missile zao, lakini Israeli wana yale ma intercept wanalitumia kwa kule juu, linaenda kupasua huko juu. Mara mara zile drone wanazotumia ndo zinapenya, kwa sababu drone haiendi juu sana, inaenda katikati hapa. Na hizo missile Shahid zilikuwa ndo zinakuwa zinashushwa sana, lakini mawili matatu moja lazima litashuka. Yaani akituma mawili matatu moja lazima litashuka, kwa sababu linakuwa linapenya, linapenya na linatembelea katikati hapa, haliendi juu sana, linatembelea hapa katikati Na ni rahisi sana kumonitiwa, sio mchezo, kwa sababu yale yanayopita kule juu likishainika kichwa chini tu washalijua linaenda kushukia sehemu fulani, intercept linalenga tayari na kwenda kulikata. Sasa lakini haya mengine sasa hivi wanaotumia wanatumia mengine kabisa tofauti na yale. E bwana, nashukuru sana guys. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye bye.